Niliumia sana. Lakini baada ya kufika nyumbani niliumia zaidi kuliko zile goli 5 pale.
Kwa nini?
Mwanangu mdogo nimemtengeneza kwa Simba Sports, anaitwa Faris. Kurudi tu kuniangalia usoni akaniambia baba mimi Simba naama. Hivi leo unajiuliza mtoto mwenye miaka 4.5 miaka 5 ndo kwanza anajifunza kusema, anamaje timu? Nini kimemstua? Maana yake matokeo magumu tuliyopata zaidi ya Dar es Salaam Africa yamemkera. Namuuliza unakwenda timu gani? Anambia mimi baba bora niende Azam. Nikamwambia ukienda Azam, ukiacha Simba Sports adhabu yako, hii simu yangu usicheze game mpaka unakuwa. Brother, nilipata maumivu mara mbili.
Lakini
Hii kuonyesha namna ambavyo hizi mechi zinavyoumiza.
Kisugu, wakati mnafanya usajili mlitamba sana, lakini ilionekana kama msimu ndio mmesajili bora zaidi kuliko msimu ambao umepita. Nini kimeshusha tempa ya wachezaji? Ukitazama hata game namna ambavyo umeenda kwenye makundi kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo kwa mbinde mbinde sana. Nini kimesababisha tempa ya kina Fabrice Ngoma, ukuta wa Yeriko,
Na ndio maana nikasema kuna maamuzi magumu yanahitajika kufanyika kwenye Simba Sports. Tulichokiamini wachezaji wote tuliosajili Simba ni wazuri. Tumefanya analysis vizuri kuangalia kule ambako walikofanyaje, walikotoka. Why Simba tempa imeshuka? Spirit ya upambanaji haipo. Kwa nini tufike mahala mashabiki tukawaambia kweli baadhi ya wachezaji hiki ambacho mnachokifanya sio sawa? Why management? Why Mohamed Dewji Mo? Simba leo inakwenda kulipa zaidi ya milioni 500 kwa siku 30 brother. Simba inazalisha nini kwa milioni 500 kila siku 30? Watu wanatoa hizo pesa zao. Wao nao wanaumia kama jinsi ambavyo tunavyoumia sisi. Niombe sana management ya Simba. Ukihesabu watoto wa mjini, nami mtoto wa mjini, kwa sababu kinachofanyika mjini mimi najua, bado wanahitajika kufanya maamuzi magumu kwenye Simba. Ila mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, tuwe tayari na tuwe tayari kuyapokea. Kwa sababu yawezekana maamuzi yatakayokwenda kufanywa, vipenzi vyetu vimo, marafiki zetu wamo.
kina Fabrice Ngoma?
Guys, Yanga wanakera.
Hizi habari za kwamba kuna wachezaji ambao watano wanafanyiwa uchunguzi vipi? Watano wa Simba kwenye mchezo wa dabi.
No comment. No comment.
Kisugu, umesema uongozi inatakiwa kufanya maamuzi magumu, na mashabiki ambao wanalalamika kwamba uongozi haufanyi maamuzi magumu, wanaotakiwa kufanya maamuzi ni viongozi. Hauoni mashabiki hao wanaosema viongozi ndio wa kulaumiwa wapo sahihi? Kwa sababu unasema mashabiki wa wachane wachezaji ambao wanaonekana hawafanyi vizuri, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa kufanya na uongozi. Shabiki hawezi akamuondoa mchezaji ambaye anaona yeye hafai ndani ya klabu. Hauoni bado mashabiki wapo sahihi hao ambao walikuwa wanazungumza hivyo?
Nimesema kila mmoja na mtazamo wake juu ya kile ambacho anachokitizama. Mimi kama Kisugu bado napeleka maoni kwa viongozi, nasema kuna maamuzi magumu kwenye timu bado yanatakiwa kufanyika brother. Ndicho ambacho nilichokisema. Kwa hiyo kama kuna mshabiki mwingine akitoa maoni juu ya viongozi kujiuzuru, yawezekana kwenye pati yake naye yuko sahihi, lakini kila mmoja na mtazamo wake brother. Na siku zote heshimu mawazo ya mtu. Siku zote heshimu mawazo ya mtu. Kila mmoja Mungu amempa uwezo wake wa kuona. Lakini seme tu, niwaambie wana Simba, kuna vita kubwa kwenye Simba. Tumejenga brandi ya Simba kwa nguvu kubwa, lakini kuna kikundi cha wachache cha wauni kimejipanga kuhakikisha wanashusha brandi ya Simba. Kuna vitu vingine wanachama, mashabiki wa Simba, tuzungumzeni ukweli, tuipambanie Simba kana kwamba tulivyopambania usiku na mchana. Kuna watu wanajiuliza why Simba klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika? Why Simba Super League? Kwa nini mashindano haya yanakuja kwa Tanzania kwa ajili ya Simba? Wako watu wanaumia kwa sababu brand ya Simba iko juu. Kuna vita ambayo haitumii silaha, inatumia akili kuhakikisha brand ya Simba inafanyaje? Inashushwa. Niwaambie mashabiki wa Simba tuwe macho. Leo tunaamini kila Mtanzania ana haki ya kuipenda timu, aidha awe serikalini, aidha awe kwenye chama, au awe mtaani, si ndio? Lakini leo kibaya zaidi, waliopewa mamlaka ambayo sisi tunakataa kusema kwa sababu ya mamlaka waliopewa na watu waliowapa mamlaka tunawaheshimu, walichofanya sio sahihi. Wako mawaziri wanapenda Simba, ndivyo sivyo? Ushawahi kuona kuna clip waziri yoyote ambaye anapenda Simba na jinasi mbele za watu? Umeshaona? Kwa nini? Wanaheshimu mamlaka na madaraka waliopewa na nguzo kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanajua kabisa kuna matabaka ya timu, kuna Simba na kuna Yanga. Lakini leo viongozi wa Yanga ambao wako baadhi wako serikalini, si vichi, na hizi mkatoe mseme.
Tunawaona kuna muda mwingine wanasahau hata kazi zao kwa ajili tu ya kuisupport Yanga. Uchochoroni wapo, mitaani wapo. Tujui saa ngapi wanaripoti ofisini kwao kwenda kufanya kazi ya watu. Hii yote ni mikakati ya kushusha brand ya Simba brother. Juzi mmeona, waandishi mmekuwa mashahidi, na nyinyi nendeni mkaseme ukweli. Kuna mchezaji ametoa zawadi kwa kiongozi mkubwa kwenye nchi, kwenye mechi ya kawaida tu.
Kisugu.
Sasa kama mchana ana support, usiku wanafanyaje? Wanalala?
Aliyetoa zawadi nani?
Nimesema nendeni mkafanye research, nyinyi si waandishi. Nendeni mkafanye research.
Unahisi kuna hujuma ambayo Simba inafanyiwa?
Zipo ambazo hazina shaka, zipo watu wanapambana kuhakikisha brand ya Simba inashushwa kwa nguvu zote na brand ya timu yao wanayoipenda inakuja juu.
Kwa nini Kisugu, Simba kila ikifungwa na Yanga ni hujuma?
Nasema hivi, kwanza ili ufungwe lazima ukosee. Ili ufungwe lazima ukosee. Tunachoamini mpira dakika 90 ambapo unakwenda kuamua kwenye kiwanja cha mita 105 mpaka 115. Lakini maandalizi ya hizi mechi zinafanyika zaidi ya miezi mmoja, iko wapi? Nje. Si umeelewa vizuri? Kimsingi niseme tu, kuna muda tunalazimika kuiunga mkono timu yetu kwa nguvu zote. Tusipokwenda kupambana kuipambania timu yetu, brand inashushwa hii brother. Tumepandisha brand kwa nguvu kubwa. 1985 Simba haijawahi kufungwa goli 5 mpaka 2023 2024 na Dar es Salaam Young Africans brother. Ndio. Ni rekodi mbaya kwetu, inauma. Why Simba? 5 goal brother.
Nyinyi si mliwafunga lakini wenzenu 2012. Nyie mliona la kuwafunga wenzenu.
Mnasema Simba tukatae kufungwa na Dar es Salaam Young Africans.
Sio tano.
Brother, tano zinauma.
Hivi Kisugu, ile linaingia goli la tatu la nne, ulikuwa kwenye situation gani?
Unajua, kwanza nikwambie
Maana sikumuona Ahmed Ally mwisho.
ukweli, iliniumiza. Lakini moja nilijipa hope, nilisema mpira una matokeo matatu. Kuna tukio la kufungwa, kuna tukio la kushinda na kuna tukio la kupata suluhu. Moja nikajifichia kwenye tukio la kufungwa, sisi ndio tayari tumefanyaje? Tumeshafungwa. Kwa hiyo nikatoka kali yangu ya kawaida, nikaenda nyumbani.
Lakini sio tano.
Tano nyingi brother.
Tano nyingi.
Alafu kibaya zaidi kwa kufunga nani Yanga. Wanakera hawa.
Kisugu, wewe kwa upande wako sasa uzungumze. Umesema kuna maamuzi magumu ambayo viongozi wanapaswa bado kuyafanya. Baada ya Robertinho, we ni maamuzi gani hayo magumu ambayo unatamani kuona yanafanyika ndani ya Simba mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo umeitazama simu yako?
Naamini viongozi wa Simba ni watu ambao wanajua na dhamana kubwa sana, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuongoza, ukiachia management, kwa maana kwamba ukiachia Salum Abdalla, ukimwachia mzee wetu Salum nani Murtaza Mangungu, lakini Simba ina management ambayo ina watu educated sana. Kuna watu akina Hamza Johari mule, kuna watu akina Hussein Kita, kuna akina Muba, kuna akina Asha Baraka mule. Mimi naamini hiki nilichozungumza wanakielewa. Hiki nilichotamka wananielewa. Kuna analysis na research kubwa inatakiwa kufanyika katika dakika 90 za ule mchezo. Hivi ni kweli tano zilifungwaje? Mimi naamini wakijiuliza, wakijifungia ndani kama jinsi ambavyo walivyojifungia, naamini watapata maamuzi mazuri. Ila ninachohisi na ninachosema, tuendelee kuwa na uvumilivu juu ya kile ambacho kitakachokuja kutokea kwenye Simba yetu.
Okay.
Tunaamini kwamba alitoka katika utafutaji, kwa hiyo kukabidhiwa jahazi kama kocha msaidizi, kwangu mimi niwape kongole sana viongozi wa Simba. Unapokuwa na Suleiman Matola kwenye benchi kuna faida mbili. Kwanza, unakuwa na mwalimu ambaye anafahamu vizuri ligi ya Tanzania kwa maana NBC. Lakini pili, unakuwa na mwalimu ambaye anajua asili halisi ya Simba. Kwa hiyo kurudishwa kwangu Matola, taendelea kumuunga mkono kapteni wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Simba ikifungwa katika watu wanaumia, Suleiman Matola naye anaumia. Naamini kurejea kwake atapambana kuhakikisha maumivu waliopata watu wa Simba hawayapati tena.
Lakini baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wengi wanaona ni vyema angerejeshwa Juma Ramadhani Mgunda kuliko Suleiman Matola. Unadhani uongozi umefikiria nini kurudisha Matola na sio Mgunda?
Juma Mgunda ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ameshafundisha Simba.
Suleiman Matola ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye tayari ameshafundisha nini Simba. Kwa hiyo viongozi wana maamuzi katika hicho kuamua. Kwa hiyo kama ungemrudisha Mgunda, kazi yetu sisi mashabiki ni kusapoti. Lakini kwa sababu wao wamemrudisha Suleiman Matola Veroni, kikubwa tutaendelea kumsapoti. Mgunda ni Simba na muda wote kiwadiwa kurudi Simba atafanyaje? Atarudi. Lakini wakati huu Suleiman Matola Veroni naamini ndio kocha mkuu wa Simba, kocha msaidizi wa Simba Sports.
Na taarifa sasa za kuelekea kocha mpya, anazungumzwa Siveni, wanazungumzwa wengi. Wewe kwa upande wako unatamani Simba wamlete mwalimu wa aina gani? Lakini pia kama Sven anarudi, unaona ni maamuzi sahihi?
Nimesema mwanzo, wenye haki kwenye madaraka waliopewa ni uongozi wa Simba. Wao ndio wataona kocha gani sahihi wa kurudi. Sven almaarufu Kishingo akirejea Simba itakuwa jambo la busara. Kwangu mimi niseme leo, niwaambie waandishi wa habari na watu wanisikie. Mungu baada ya kuleta duniani kujua kuna timu inaitwa Simba Sports, kazi yangu kubwa ni kuisupport katika kile ambacho nilichokifanya, iwe usiku iwe mchana. Ingetokea bahati mbaya leo au bahati nzuri, mwandishi wewe ndio ungeambiwa kocha wa Simba, basi kazi yangu mimi kama mshabiki wa Simba ni kukusupport, kwa sababu waliokwenda kuamua ndio watu ambao tuliwapa madaraka na mamlaka ambayo tunawaamini. Kwa hiyo wao wakiamua kumrudisha Sven itakuwa jambo la heri, au wakimleta kocha mwingine itakuwa jambo la baraka. Kwangu mimi kama Kisugu, kazi yangu ni kusupport ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kwenye standard yake.
Mbona baadhi ya waandishi wanakuambia kwamba tano za Yanga zamfuzisha kocha Simba? Hivi kweli tano za Yanga ndio zimemtoa Robertinho?
Au kuna jingine?
Kazi yao waandishi kuandika. Kwa hiyo kama wameandika, wacha waendelee kuandika, ndio taaluma yao hiyo imewapa. Lakini ninachoamini niwaambie tu, niwaibie siri tu, sio tano ndio zimemuondoa Robertinho kwenye Simba. Mpango ulikuwepo, viongozi baada ya kumchukua, hata wao kwa sababu tu hawezi kuzungumza mbele ya mic, lakini naamini kile kilichokuwa kinatokea kwenye pitch, japokuwa tunapata matokeo, lakini walikuwa hawaridhishwi nacho.
Kwa hiyo tano
Siku zote katika maisha kuna kitu kinaitwa asili. Simba tuna asili yetu, na ndio maana kuna baadhi ya wanachama wa Simba na mashabiki, Simba inashinda lakini akitoka pale kashika kichwa chini, kwa sababu Simba hajaiona kwenye asili yake. Kwa hiyo viongozi siku zote, hata sisi katika imani ya Kiislamu, ili ukitaka kufa lazima kwanza sababu ipatikane. Lazima umwe au ujikwae, uanguke, yani sababu lazima. Kwa hiyo inawezekana kuondoka kwake kulikuwa na kisababu, hakuna sababu zimepatikana. Brother, tunafungwa tano na Yanga inauma.
Kisugu, leo unakiri kwamba Simba ilikuwa haichezi kwenye asili yake.
Sijakiri hilo. Nimesema asili ya Simba, walichoamini Simba mpira kufanyaje? Kucheza. Na mimi nimesema mi kazi yangu ni kuisupport team, na mimi ninachotaka kikubwa ni pointi 3. Kumbe ndani ya Simba kuna wenzangu wanataka pointi 3 na boli lifanyeje? Litembee. Ni watu ambao mnatofautiana mawazo. Ndio uasilia wa maisha ya mwanadamu. Mawazo ya wanadamu hawezi kulingana, si ndio? Lakini tuwape kongole viongozi Salum Abdallah Try Again na Murtaza Mangungu, wamekwenda kusikiliza na kutekeleza matakwa ya wana Simba wengi.
kwa mliingia kwenye mfumo.
Sio, unanielewa ndugu yangu? Lakini niwaambie, Simba Sports ipo na itaendelea kuwepo.
Kisugu, Yanga wako kwenye tuzo za CAF Award ambazo zinafanyika Disemba 11 kule Morocco. Kwa namna ambavyo mmecheza kaka season, unaona wanastahili kuwa timu bora zaidi kuliko nyie kwa saizi currently?
Ya, inawezekana kwa mtazamo ambao CAF wao wameamua kulifanya hilo, si ndio? Kuna tunzo na kuna ubora, ni vitu viwili tofauti. Leo tutoe tu mfano mdogo. Yanga amefungwa nani kwenye ligi?
Amefunga na Ihefu.
Ihefu bora kuliko Yanga?
Hapana.
Ihefu ni bora kuliko Yanga? Maana yake Ihefu ilikwenda kupata matokeo tu ndani ya dakika 90, lakini huwezi kusema Ihefu bora. Kwa hiyo mtu anayepata zawadi kwa mara moja hawezi akaonekana yeye kuwa bora zaidi kuliko yule mtu ambaye anafanya uzuri siku zote. Mnakwenda kwenye graduation waandishi, hamjawahi kuona kwamba mwanafunzi anachaguliwa kwa somo la hisabati amefanya vizuri, na kuna mwanafunzi ambaye akaenda akawini masomo yote, hisabati kafanya vizuri, Kiswahili kafanya vizuri, English kafanya vizuri, ndivyo sivyo?
Sawa.
Yale ni maamuzi ya CAF ambayo wamechagua. Wameangalia wakaona kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, si ndio? Kwa maana ya CAF, nani kafanya vizuri? Wakatafuta wanne, Yanga akawemo. Leo mnaniuliza habari za Yanga yumo. Mbona mkuniuliza habari tu timu ndio mka daraja kwamba imo haimo Marumo? Mmeuliza hiyo? Wa Yanga. Marumo ameshuka daraja, yupo kwenye tunzo? Hakuna ubora unaopatikana kwa kupigiwa kura blaza. Haupo. Duniani hakuna ubora unaopatikana kwa kufanyaje? Kwa kupigia kura, haupo. Ubora ule ambao wa zawadi unakwenda kuelekea, ndugu yangu Kasim Pamba anatakiwa aipigie kura timu yake Yanga. Hakuna ubora wa namna huo. Kwa hiyo inawezekana wao wakaenda kupata zawadi katika tunzo, na ndio maana ukiangalia kwenye zile timu 8, timu 4 zimetoka klabu bingwa, timu 4 zimetoka shirikisho. Maana yake ameangaliwa alofanya vizuri shirikisho na alofanya vizuri klabu bingwa, si ndio? Hivi leo angesema tunachukua tu alofanya vizuri kwenye klabu bingwa wanane, Simba angekuwa yumo? Yumo. Kwa hiyo ubora wao utabaki kwa ubora wao, na CAF wamekwenda kuwachagua wao. Kikubwa ni kuwaombea, na waandishi, nendeni mkafanya kazi vizuri, nendeni mkawapigie kura.
Wewe upige.
Nendeni mkawapigie kura.
Wewe upige. Bwana Kisugu, sawa tumalize sasa. Najua mashabiki kama kila mtu amekaa kivyake vyake mtazamo wake. Mna mechi ya ligi kuu dhidi ya Namungo hapo, mna vitu vingi sana ambavyo mtakuwa mfanye. Lakini pia mwezi huu ndo mwezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Una neno lipi la kuambia mashabiki?
Kwanza nawapongeza sana sana mashabiki wote wa Simba Tanzania nzima, dunia kwa ujumla. Sana nawapongeza. Ni mashabiki ambao wanaonyesha dhahiri shairi wanaipenda timu yao. Pale ambapo walipokosea wanasema. Mmetoka kusema sasa hivi hapa mmeniuliza. Watu wanataka viongozi wafanyeje? Wajiuzuru. Wanasema. Mashabiki wa Simba wako huru katika kutoa maoni yao. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa hili.
Kuna muda mlikuwa mnatembea na bakola ile, ole wako iseme vibaya. Leo unawapongeza?
Kusema vibaya nani?
Kuisema vibaya Simba.
Ni kweli. Sio bakola tulistahili kama una mashine hata mashine kutembea nayo. Unajua wakati wa vita kauli moja ya wanajeshi, sio kwamba wote tuwe na kauli hii moja. Slogan ya Simba nasema Simba nguvu. Ukimuona mtu katika nguvu moja anatoka ni Simba. Astahili kupigwa. Astahili kuchapa bakola.
Lakini hao walosema maamuzi tofauti na nyinyi ndio wamesababisha kocha akafukuza, kama ulivyosema uongozi umesikiliza maoni ya wengi.
Kwa hiyo tumpe nani pongezi katika hilo? Na ndio maana nikasema tuwape pongezi viongozi wa Simba. Baada ya mashabiki wa Simba kutoa maoni, wao wanakwenda kufanyaje? Kutekeleza. Hawa ni viongozi wasikivu. Sio, umeelewa vizuri? Lakini niwaambie tu wana Simba, tumepoteza mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tumepoteza pointi 3 na magoli 5. Haikuwa mashindano tournament, imekuwa ni ligi ya NBC. Ninachoamini ligi ni safari ndefu. Ligi ni marathon. Tuendeleeni kupeana support ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya nini? Dhidi ya Namungo. Ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo najua Namungo watakuja total. Watakuja kutaka kuchukua point 3 dhidi yetu Simba Sports. Twendeni tukapambane, twendeni tukaipa support timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Shukrani sana, na mimi niwashukuru sana.